Zamani nilipokuwa mtoto, kila chochote nilichokuwa nakiona nilikuwa naona kwamba naweza kukipata na ni cha kwangu, na nikawa natafakari kwamba siku nikikua, yani biashara, nitakuwa na biashara kubwa, nitakuwa na gari kubwa, nitakuwa rubani, nitakuwa daktari mkubwa, nitakuwa na helikopta kubwa. Yani nilikuwa nawaza mambo makubwa kwamba hayo yote yatakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Na ukiachana tu na vile umiliki wa kawaida kwamba nyumba yangu itakuwa na beach, itakuwa ni mahali pazuri ambapo yeyote yule atakayefika pale atakuwa anashangaa aseme hivi hapa ni paradiso ndogo. Lakini baada kadri siku zilivyozidi kwenda, nikazidi kukua, nikafika sasa kwenye hali halisi au uhalisia ule wa maisha ya kawaida, namna ya kutafuta fedha, kufanya biashara, kufanya connection. Nikaja nikaona ugumu unazidi kuendelea. Maisha yale yakawa ni matatizo, changamoto na vikwazo. Yale mawazo ambayo nilikuwa nayo yakaanza kufutika moja baada ya nyingine. Yaani kama naanza kutafuta mfuto nafuta, this is not, this is not, this is not. Lakini hicho kipindi kikapita, kwa hiyo maisha yakazidi kuwa mabaya zaidi. Sasa siku moja nimelala nikaamka, nilivyoamka hapo nikaona kwamba sasa kuna kitu fulani nakihitaji kwenye maisha yangu. Na nikiangalia mtu moja kwa moja wa kusema face huyu hapa anipe kitu hicho, nikaona hakuna kabisa. Wazazi niliokuwa nawategemea wananipa fedha, wanafanyaje? Nikaona kabisa uwezekano wa kupata chochote, na ukimwambia anakwambia sina fedha. Kwa nikaja nikagundua kwamba kumbe kuna aina ya mawazo ambayo ulikuwa nayo mwanzoni, lakini baada ya kupitia kipindi fulani kigumu, yale mawazo yakaja yakaondoka. Kumbe yale mawazo yalikuwa ni sahihi, na kama ungeweza kuyaendeleza na ukatambua ukweli wa maisha kwamba maisha na jukumu la kufanikisha jambo fulani ni wewe mwenyewe, kumbe ungeweza kuendeleza ule mwendo wa uhitaji wa kitu kile kile na kuanza kupambania maisha yako. Kwa mimi ninachokuomba kwamba anza kupambana ile kasi na zile ndoto ulizonazo. Usianze kumtegemea mtu fulani kwamba atakutimizia ile kitu. Usianze kutegemea wazazi wangu, ndugu zangu au serikali au mtu yeyote atanifanikishia jambo fulani. Anza na kile kidogo ulichonacho pale pale ulipo, na anza kupambana, na hakika utapata kile kitu ambacho ni cha ndoto yako sahihi ulichokuwa nacho, either tangu utotoni au kipindi hichi hapa, au yale mawazo sahihi na makubwa ya mafanikio ulionayo kwenye maisha yako. Usiache kupambana.